Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu chetu cha Fiqh Sunna, tupo katika babu janaz na tupo katika kipengele cha kuzungumzia matibabu. Anasema baadhi al-ad'iyati al-warida fi dhalika, baada ya nyuma kusoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni dira ya utibabu, aliyosema kwamba la ba'sa birruqa ma lam yakun fi shirku, hakuna dhambi kwa tiba yoyote ile madhali tiba hiyo haina shirki tu basi. Kwa hiyo kukubalika kwa tiba na kutokukubalika ni kuwe na shirki. Sawa eh? Kwenye hiyo hadithi ambayo tuliisoma darasa lililopita, Mtume sallam alipowaambia wale majahilia walipokuwa wakasema, Rasulullah, sisi tulikuwa tunafanya tiba katika jahili yetu. Akamwambia nionyesheni tiba zenu, wakaonyesha. Mtume mwisho akamalizia kusema hiyo kwamba hakuna tabu, hakuna dhambi kwa tiba yoyote madhali isiwe na shirki tu basi. Sasa anakuja kwa maana hiyo, baadhi al-ad'iyati alwarida fi dhalika, shekhe kaeka baadhi ya matibabu kwa kupitia dua. Baadhi al-ad'iya, baadhi ya dua alwarida zilizopokelewa fi dhalika, katika jambo hilo la matibabu. Ya kwanza, rawa al-Bukhari wa Muslim, amepokea Imam Bukhari na Muslim, ana Aisha, kutoka kwa mama Aisha, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume rehma na amani juu yake, kana alikuwa mtume yuawidhu ba'dhu ahlihi, akiwakinga baadhi ya watu wake, yamsahu biyadihi alyumna, alikuwa anawapangusa kwa kuwafuta kwa kupitia mkono wake wa kulia. Yamsahu, alikuwa akiwapangusa au akiwafuta, biyadihi alyumna, kwa kutumia mkono wake wa kulia. Wayaqulu, halafu anasema hivi wakati anawapangusa, Allahumma rabban nasi, e Mola wangu, Mola wa watu, adhhibil ba'sa, ondosha matatizo, ishfi, ponyesha, wa anta shafi, wewe ni mponyeshaji. La shifaa, hakuna mponyeshaji au hakuna ponyo, illa shifauka, isipokuwa ponyo lako wewe. Shifaan, tunaomba utupe ponyo, la yughadiru sakaman au sukuman, lisilowacha ugonjwa wowote. Hii ni dua moja. Allahumma, e Mola wangu, rabban nasi, Mola wa watu, idhhibil ba'sa, ondoa maradhi au matatizo, ishfi, ponyesha, wa anta shafi, wewe ndio mponyeshaji. La shifaa, hakuna mponyeshaji, illa shifauka, ila uponyeshaji ni wakwako. Tena tunakuomba shifaa, utupe uponyeshaji ambao la yughadiru sukaman, usiobakisha ugonjwa wa aina yoyote. Hiyo dua ya kwanza. Pili, rawal Muslimu an Uthman bin Abi al-As, amepokea Imamu Muslim kutoka kwa Uthman bin Abi al-As, annahu, ya kwamba yeye bwana Uthman bin Abi al-As shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kushtakia au kulalamika kwa Mtume rehma na amani juu yake, wajaa, kwenda kulalamikia ugonjwa, yajiduhu, ambao umempata yeye, fi jasadihi, katika mwili wake. Faqala lahu Rasulullah sallam, Mtume akamwambia rehma na amani juu yake, dha yadaka, we mwenyewe mgonjwa, weka mkono wako. Dha yadaka, weka mkono wako, ala alladhi, kwenye ile sehemu ambayo yaalamu, inayouma, min jasadika, katika mwili wako, wakul, halafu sema hivi, Bismillahi, sema bismillahi. Wa kul sab'a marati, sema mara saba. Baada ya bismillahi sema mara saba hivi: a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Hii utasema mara saba. Naanza bismillahi, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sawa eh? Alafu a'udhu bi'izzati llahi, najikinga kwa nguvu za Allah, wa qudratihi, na uweza wake, min sharri ma ajidu, kutokana na shari ambazo nilizo nazo zilizonipata, wa uhadhir, na zile ambazo ninazitahadhari nazo. Unaomba hii dua mara saba ukiwa umeshika sehemu ya maumivu. Qala, akasema huyu, fafaaltu dhalika, nikenda nikafanya hivyo, miraran, mara nyingi kidogo. Basi nilipofanya, fa adhhaba Allahu, akaondosha Allah, ma kana bi, kile kilichokuwa nacho mimi. Falam azal amuru bihi ahli, basi anasema baada ya mimi kutibika sikuacha kuwaamrisha ahali zangu kufanya hivyo, wa ghairahum, na wengineo. Yeye alitumia hiyo, asema nikafanya, nikanasoma hiyo dua mirara, mara nyingi, basi Allah akamkubalia akamuondoshia kile ambacho alikuwa nahisi. Kwa hiyo anasema falam azal amuru bihi, sikuacha kuwaamrisha kusoma dawa hiyo ahali, watu wangu wa nyumbani, wa ghairahum, na wengineo pia. Kwa hiyo dua ni hizo, lakini sisi hazituponyi kwa sababu hatuna imani, tatizo letu. Tatu, rawa Tirmidhi, amepokea Imam Tirmidhi an Muhammad bin Salim qala, kutoka kwa Muhammad bin Salim amesema, qala li ya Thabitu, aliniambia mimi bwana Thabit al-Bannani. Huyu Thabit al-Bannani aliniambiaje? Aliniambia hivi, ya Muhammad, e Muhammad we, idha ishtakaita, utakapoumwa, idha ishtakaita, utapoumwa, fadha yadaka, weka mkono wako, haithu tashtaki, pale panapouma. Thumma kul, kisha sema hivi, bismillahi a'udhu bi'izzati llahi min sharri ma ajidu min waja'i hadha, thumma irfa yadaka thumma a'id dhalika witra. Akamwambia sema hivi, bismillahi, kwa jina la Allah, a'udhu bi'izzati llahi, najilinda kwa nguvu za Allah, min sharri, kutokana na shari, ma ajidu, ile ambacho kilichonipata mimi, min waja'i hadha, kutokana na maradhi yangu haya. Sema hivyo, thumma rfa yadaka, usiokona ni dua eh? Kisha nyanyua mkono wako. Sema hivyo, nyanyua mkono wako ile sehemu, halafu thumma i'id, kisha rejesha dhalika, kufanya hivyo witra, rejesha kwa kufanya kwa witri. Maana yake utaweka, utasoma bismillahi a'udhu bi'izzati llahi min sharri ma ajidu min waj'i hadha, alafu unaondoa, unaweka tena, unasoma kwa witri, kama ni mara tatu, kama ni tano, kama ni saba, iwe kwa witri. Tuko pamoja? Lakini kila mara ukisoma, ukimaliza, unanyanyua mkono alafu unaweka tena. Basi anasema fa inna Anasa, akasema kwani Anasi bin Maliki, mtoto wa Maliki, hadathani, alinihadithia mimi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, hadathahu bidhalika, alimuhadithia hivyo. Yani yeye maneno haya aliyahadithiwa na Mtume kwamba ukiumwa wewe sehemu, weka mkono wako, soma hiyo dua kwa witri. Tupo eh? Nne, wa an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani amesema, man aada maridan, yoyote atakaye kwenda kumwangalia mgonjwa, lam yahdhur ajaluhu, ambaye mgonjwa huyo haujafika muda wake wa kuondoka duniani. Fakala indahu, akasema mbele ya mgonjwa huyo, saba marati, mara saba, ukamwombea dua, as'alullah alazima rabbal arshi alazim an yashfiyaka. Dua hiyo asema ukimwombea hiyo mara saba, illa afahu Allahu, isipokuwa ataponyeshwa na Allah, min dhalika almaradhi, kutokana na maradhi. Kwa sharti gani? Awe hajafikia muda wake wa kuondoka duniani. Man ada maridhan, yoyote atakayemkagua mgonjwa, lam yahdhuru ajaluhu, ambaye muda wake wa kufa haujafika yule mgonjwa, Fakala indahu, aliyekwenda kumkagua akasema mbele ya mgonjwa huyo, saba marati, mara saba, as'alullah alazima, namuomba Allah mtukufu, rabbal arshi alazim, mola wa arshi tukufu, an yashfiaka, akuponyeshe wewe. Sema ukimwombea hivi, illa isipokuwa afahu Allahu, ataponyeshwa na Allah, min dhalika almaradhi, kutokana na maradhi hayo. Hadithi rawahu Abu Daudi wa Tirmidhi, imepokewa na Abu Daudi na Tirmidhi. Wakala akasema hasanun, hadithi ni hasan. Wakala al-Hakim, Hakim amesema sahihun ala sharti al-Bukhari, anasema hadithi ni sahihi kwa mujibu wa sharti za Imam Bukhari. Tano, warawa al-Bukhari, akapokea hadithi Imam Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, amesema kutoka Ibn Abbas, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, yuawidhu al-Hasan au akimkinga Hasani wal Husaini na Husaini kwa dua hii, uidhukuma bikalimati llahi tamma, na kukingeni nyinyi wawili Hasan na Husaini kwa maneno ya Allah yaliyotimia, min kulli shaitanin wahama, na kukingeni na kila shetani wahama, na wale wanyama wabaya wenye sumu. Wahama ni wanyama wenye sumu, nyoka na wengineo, sawa eh? Wa min kulli ainin lamma, na kila jicho lililokuwa la husda, na kukingeni nalo pia. Wa min kulli ainin lamma, na kila jicho lililokuwa la husda. Wayakulu, ndio, na alikuwa anasema inna abakuma, hakika baba yenu, kana yuawidhu bihima, alikuwa yuawidhu bihima, alikuwa akijikinga kwa dua hizo, Ismail, akiwakinga Ismaili wa Ishaka, baba yenu akusudia Nabii Ibrahim alayhi salam. Mtume anawakinga wajukuu zake Hasan na Husaini kwa hiyo dua, alafu anasema hakika baba yenu, yani Ibrahim alayhi salam, alikuwa yuawidhu, akiwakinga bihima, kwa dua hizo, kwa bihima, kwa kupitia dua hizo, Ismail wa Ishaka, akimkinga Ismaili na Ishaka, akiwakinga kwa dua hizo. Kwa ufupi, hizo ni dua chache ambazo kaziweka shekhe kwa ajili ya kujitibia mtu mwenyewe. Na wewe usijifanye kama umekufa. Sisi Waislamu wa sasa tuko hivyo, tunajifanya kama ni marehemu. Yaani mtu anaumwa lakini ye mwenyewe maskini hajitibii. Sijui ndo ana ule usemi wa Kiswahili ambao si sahihi, mganga hajigangi. Sasa unajifanya marehemu wakati waza kujiombea mwenyewe. Jiombee nayo mwenyewe, usijifanye wewe kwamba labda kama vile una ugomvi na Allah hakusikii, unaanza kujikatisha tamaa. Dua ni hizo, wenzetu walikuwa wanajisomea na kwa imani basi wanapona. Sisi utasoma sana huponi, ndio maana na utasomewa pia hauponi, kwa sababu hatuna ile yakini. Ya sita, rawa Muslim, amepokea Imam Muslim an Sa'd bin Abi Waqasi, kutoka kwa sahaba Sa'd bin Abi Waqasi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mtume rehma na amani juu yake, aadahu, mtume alikwenda kumkagua Saadi fi maradhihi, kwenye ugonjwa wake ambao ulimpata. Alipokwenda kumtizama, faqala, mtume akamuombea dua akasema hivi: Allahumma shfi Saada, Allahumma shfi Saada, Allahumma shfi Saada, e Mola wangu mponyeshe Saadi, e Mola wangu mponyeshe Saadi, e Mola wangu mponyeshe Saadi. Hizo ni katika dua. Kwa hiyo utatoa Saadi, usiomba hivyo hivyo na wewe wamuombea mtu Allahumma shfi Saada. Wewe unayemuombea atakuwa sio Saadi, eh? Sasa ufanye mabadiliko, utasema Allahumma shfi huyo uliokwenda kumuombea dua. Hizo ni dua chache, kaeka sita tu, si kwamba hizo ndio basi, ziko nyingi tu adhkari na dua za kujikinga au za kujitibia. Annahyu anitamaim. Sasa shekhe analeta mlango katazo la kuvaa kitu kinaitwa tamaim. Kiswahili twasema hirizi. Tamaim Kiswahili twasema nini? Hirizi. Lakini sasa tamaim ziko za aina nyingi. Atamaim ziko za aina nyingi, au kwa lugha ya letu tusema hirizi ziko za aina nyingi, tunaelewana, haziko aina moja. Na Kilugha panapotajwa tamaim hasa wanakusudia zile hirizi za wale walizokuwa wakivaa katika zama za kijahili. Narudia, asili ya neno tamaim, zikizungumzwa tamaim, wanasheria wanasema kilichokusudiwa ni zile tamaim aljahiliya, hirizi za kijahili. Tuko pamoja? Lakini maulama wengine wamechukulia kiumumi yake, maana kihirizi ya aina yoyote. Kuna hiyo khilafu. Jahilia walikuwa na hirizi zao. Hirizi zao walikuwa wanachukua pengine ngozi ya kondoo, mtu ndo anavaa, anaamini inamkinga. Pengine mfupa wa kondoo au wa mnyama fulani unafungwa, huo ndo mtu anajifunga nao, ndo hirizi hiyo, ndo hizo tamaim hizo. Tuko pamoja eh? Wengine manyoya ya kondoo au ya mnyama, ndio tamaim zao zilikuwa. Tunafahamiana? Wengine ni dude tu, chuma chuma, analichukua analivaa, na sisi twafanya. Ukuta watu wamevaa mibangili fulani, sijui ndio inakuwa wanaita nini, sijui ndio ya shaba, sijui ya nini, au sio? Ndiyo tamaim hasa, vitu kama hivyo. Sasa katazo la tamaim. Sasa hukumu ya tamaim, wanasheria wana kanuni wasema alhukmu ala shay'i, anasema alhukmu ala shay'i far'u min tasawwurihi. Alhukmu ala shay'i far'u min tasawwuri. Hii ni kanuni katika kanuni za kisheria. Wanasema hukumu ya kitu ni shay'un, ni far'u min tasawwuri. Ile hukumu itakuwa ni tawi ambalo litazaliwa na nini? Tasawuri ya yule mwenye kutoa hukumu. Kwamba ulivyotoa tasawuri ya kitu, kwamba we kitu hichi unakitasawuri vipi, unakielewa vipi, basi na hukumu yako itazalika kwa mujibu wa ule uelewa wako. Kwa mfano, tumesema kwamba tamaim kuna khilafu za maulama. Wengine wanagawanya tamaim kwamba tamaim ni zile za kishirikina ambazo zilikuwa katika zama za kijahili, kama hizo manyoya, ngozi na mengineo, mifupa. Tunaelewana eh? Wala ulama wengine kila palipotajwa tamaim wao wanakufasiri tamaim kwa maana ya hirizi za sampuli hizo. Tuko pamoja eh? Lakini kuna tamaim nyingine wao wanazipa hukumu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu tasawuri yao walionayo ni kwamba wanafahamu ufahamu wao kwamba tamaim ziko za aina nyingi. Kwa hiyo za aina fulani zitakuwa na hukumu yake na aina fulani zikawa na hukumu yake. Tupo eh? Na wale waliokuwa tasawuri wao wana tasawuri kwamba wanaona kwamba tamaim zote ni aina moja, maana yake hukumu yao nayo itakuja kwa mujibu wa nini? Tasawuri yao, pasi na kubagua. Maana yake hukumu itakayotoka ni tamaim yoyote. Na ukisoma utakuta hizo hukumu ziko hivyo. Ujue kwamba ukikuta hukumu hii, ujue kwamba hukumu hii ni kwa wale waliokuwa na tasawuri fulani, na hukumu hii ni kwa wale wenye tasawuri nyingine. Tuko pamoja? Kwa hiyo hukumu annahyu anit tamaim, hatuna jina la kusema ila tuseme kwamba katazo la kukatazwa nini? Hirizi. Kiswahili tusema nini? Hirizi. Na imeitwa tamaim kwa sababu wenyewe walikuwa wanaamini kwamba wakivaa zile hirizi zao, kama ni mifupa, kama ni manyoya, kama ni nini, walikuwa wanaamini kwamba wanafanikiwa na wanakamilika, jambo lao linakamilika, linatimia. Kama walimfunga mtu kwa lengo la kumkinga na mahusda, basi walikuwa wanaamini kwamba kwa kujifunga kile kitu tamaim, manake kunatimia yale malengo yao. Ni kitu tamaim, yani kitu chenye kutimiza malengo. Tuko pamoja? Ndio akaita tamaim. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anit tamaimi, amekataza Mtume rehma na amani juu yake kutokana na hirizi. Tuko pamoja eh? Sasa katazo hilo, wale wanaojua kwamba hirizi ni yoyote ile, Maana yake wamechukua hilo katazo kwa maana hirizi ya aina yote Mtume kafanyeje? Kakataza. Tuko pamoja? Na wale ambao wanaona tanaim ziko za aina, wao katazo hawajalikataa, ila wanalipeleka katazo hilo kwenye zile hirizi za kijahilia. Ushahidi wa kwamba Mtume kakataza hirizi, wa kwanza, fa an Uqbata bin Amiri, kutoka kwa Uqba bin Amiri, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema, man allaka tamimatan, yoyote atakayejifunga hirizi, tamimatan, hirizi, fala atamma Allahu lahu, basi Allah hatomtimizia hilo alilolikusudia. Sikafunga kwa ajili ya pone, basi halitatimia hilo alilolikusudia. Sikajifunga kwa ajili ya kingwe na vitu fulani, husda, vijicho, halitatimia hilo. Man allaka tamima, yoyote atakayejifunga hirizi, man ni alatul umumi Yoyote atakayejifunga hirizi, fala atamma Allahu lahu, basi Allah hatomkamilishia hicho alichokikusudia kwa kujifunga hirizi hiyo. Wa man allaka wad'atan, na atakayejifunga uzi. Wengine ajifunga wadaa uzi, wengine kuna wadaa, kuna kama tunda fulani hivi wanajifunga nazo, wengine ni tunda fulani. Basi fala auda Allahu lahu, Allah hatomkubalia hilo alilolikusudia. Fala auda Allahu lahu, Allah hatompa mafanikio ya hilo alilolifanya mwenyewe, maanake sio kinga itakuwa. Hadithi rawahu Ahmad, imepokewa na Imam Ahmad wal Hakim na Hakim, wakala sahihu al-isnad, akasema hadithi ni sahihi sanadi. Maulamaa wa sheria ya hadithi wanaposema sahihu al-isnad wametia nini? Taqyid. Manake hawajakwambia kwamba hiyo hadithi imekuwa sahihi, wanakwambia sahihi nini? Isnadi kwenye matni, kwa sababu hadithi ina vitu viwili, ina sanad na ina nini? Matni. Sasa kikawaida anatakiwa alim aseme tu hadithun sahihu au sahahahu fulani, tupo kwamba hadithi sahihi, basi inakuwa yeye kakwambia moja kwa moja kwamba ni sahihi. Sasa yawezekana ikawa pengine kinyume na hivyo kwa uono wake, lakini inakuwa kakata kauli. Lakini akisema sahihu, lakini akafanya takyidi kwamba sahihi ni isnadi, alichokuhakikishia ni kwamba ile sanadi ni sahihi, lakini haja kuhakikishia kwenye nini? Matni ya hadithi. Tupo pamoja? Kwa hiyo uharamu na ukatazo la hirizi ushahidi wake ni hadithi hii ya kwanza, kwamba Mtume kasema yoyote atakayevaa hirizi Allah hamkamilishii hicho alichokikusudia, na yote atakayejifunga kitu chengine, kama ni tunda fulani, kama ni uzi kajifunga, basi Allah vile vile hatomfikisha kwenye hilo alilolikusudia. Hadithi ya pili inayoonyesha uharamu wa kuvaa hirizi, wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud Allah amridhie, annahu, hakika yeye Abdullah bin Mas'ud dakhala ala mraatihi, aliingia kwa mkewe nyumbani kwake. Alipoingia, wa fi unuqiha, kwenye shingo ya mke wake, shay'un maaqudu, akaona kuna kitu kimefungwa shingoni, yani mke wake kafunga kitu shingoni.
Kulikuwa na maneno tumeyaruka,
Meruka
alikuwa afafanua kidogo.
sawa sawa, sahihi isnad. Wa tamima, naam, nimeruka. Asema na tamima, nini tamima? Tamima ndio hirizi Tunasema hiya hirzatun, ni kinga. Hirza ni kinga, allati ambayo kana alarabu, walikuwa Waarabu, yuallikunaha, wakizifunga kinga hizo, ala auladihim, kuwafunga kwa watoto wao. Lengo nini? Yamnauna biha, wakiwakinga kwa kupitia hirizi hizo au kinga hizo, alaina, wakiwakinga na vijicho, fi zamihim, hiyo kwa mujibu wa madai yao. Fi zamihim, kwa madai yao kwamba wakifanya hivyo kuwakinga na vijicho. Sasa fa abtalahu alislam, Uislamu ukaja kubatilisha hilo jambo la kufunga hivyo vitu. Wanaha anhu, na Uislamu ukaja kukataza jambo hilo. Wadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akaapiza ala. Ikija daa ala maanake si dua njema eh? Na akaapiza Mtume rehma na amani juu yake, ala man allaka tamima, kumuapiza yule aliyevaa hiyo kinga hiyo hirizi. Akamuapiza vipi? Biadami tamami, kwa kutokukamilishiwa. Ndio akasema fala atamma lahu. Wewe si umetaka ufikishiwe jambo lako, Allah asilikamilishe. Manake kama unataka kinga isifike, hiyo kinga isiwepo. Kwa nini alimuwapiza man allaka tamimata biadami tamami, yule aliyevaa hirizi kwamba asitimiziwe mambo yake. Kwa nini? Lima qasadahu min at-ta'liqi, asitimiziwe kwa kile alichokikusudia yeye, min at-ta'liqi, kutokana kitendo chake cha kujifunga hicho alichojifunga, kwamba kajifunga kwa lengo gani? Ilo lengo lake Mtume kaapiza kwamba ya Rabbi usimtimizie, fala atamma Allahu lahu. Tuko pamoja? Hiyo ndio hirzi eh? Tamima ni hirzatu allati kana al-arabu yuallikunaha, ambazo walikuwa Waarabu wakijifunga hizo. Walikuwa na kinga zao kama nilivyokuambia, wakifunga wengine ngozi, wengine manyoya, wengine mifupa na mengineo. Kwa Uislamu umekuja kubatilisha hizo hirizi zao hao Waarabu walizokuwa wakijifunga nazo. Uislamu umekuja kuzibatilisha na kukataza hilo jambo. Tunakwenda. Kwa hiyo hadithi ya pili, an Ibn Mas'udi, si ndio? Kutoka Abdullah bin Mas'udi, annahu dakhala ala imraatihi, na yeye aliingia kwa mkewe, wa fi unukiha shay'un ma'qudu, katika shingo yake akaona kuna kitu kimefungwa. Basi Abdallah bin Mas'ud alichokifanya, fajadhabahu, akakikamata akakivuta, fakatahu, kakatilia mbali, kakamata pale shingoni, kavuta, kakata. Tuko pamoja eh? Alipokushakata, thumma qala, kisha akasema, lakad asbaha alu Abdillahi, kwa hakika walipambazukiwa watu wa Abdallah aghniaa, wamepambazukiwa kwamba wao ni si wahitaji an yushriku bi, walikuwa hawahitaji kumshirikisha Allah, ma lam yunazzil bi sultana, kwa jambo ambalo Allah hajateremsha dalili yake. Yani watu wa Abdallah, anakusudia kwamba yeye ndio Abdallah mwenyewe, kwamba watu wa Abdallah wameamka asubuhi, wamepambazukiwa kwamba wao ni watu matajiri, yani si wahitaji, hawahitaji kumshirikisha Allah na kitu ambacho Allah hajateremshia dalili. Lakini la kushangaa kwamba leo mke mwenyewe tayari amefanya hilo jambo. Kwa hiyo nasema lakad asbaha, kwa hakika imekuwa alu Abdullah, ilikuwa watu wa Abdallah aghnia, walikuwa hawahitaji kabisa an yushriku billahi, kumshirikisha Allah, maana jambo ambalo lam yunazil bihi sultana, ambalo Allah hajaliteremshia dalili. Kwa maneno haya Abdallah bin Mas'ud radhiallahu anaonyesha kwamba kile kitendo ni nini? Shirki. Thumma qala, kisha akasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume rehma na amani juu yake akisema hivi, inna ruqa, hakika yale matibabu ya kishirikina. Maana ruqya tumeona kuna matibabu ya ruqya shar'i na ruqya ambayo si shar'i. Inna ruqa, akasema hakika matibabu yale ya kishirikina, watamaim, na hizo hirizi, watiwala, rimbwata, shirkun. Najua rimbwata eh? Sikia ndio mnajua madhani mwasikia. Atiwala ni uchawi unaofanywa kwa ajili ya tahabubi, mtu kujipendekeza apendwe. Tupo eh? Kwa njia zisizofaa, kwa njia zisizofaa, kwa sababu mtu hakatazwi kujifanya apendwe kwa mwenzake, lakini kuko kujifanya apendwe mtu kwa kisheria. Hata ukenda kwenye kitabu kinaitwa Sarimul Battar, ameweka Tupo eh? Kaeka uchawi, kaeka uchawi, uchawi wa halali wa kujipendekeza mtu kwa mwenzake. Lakini tiwala inakuwa mara nyingi au asilimia zote inakuwa ni uchawi usiofaa kabisa. Mtu anakwenda kumpa mwenzake madude machafu, bwana ale mradi apendwe tu, mashaka makubwa haya. Wengine wachukua vitu wakavivumbika huko kwenye sehemu ya siri huko. Wakavivumbika huko vitu alafu wakaenda wakawatilia wenzi wao. Tuko pamoja? Msifanye mkasema wanawake pekee yao, na nyie na wanaume na wao wachukua yale manii wakaenda wakawalisha wake zao. Na nyie pia pekee iteni paka vile vile. Sasa vitu kama hivyo ndio tiwala na vinginevyo. Mtume anasema zote ni shirki hizo. Hapa kwa mujibu wa maudhui yetu, makano shahidi nini? Watamaim. Neno gani? Atamaim. Aliposema inna ruqa watamaim, maana anakuja kuonyesha uharamu wa nini? Wa hirizi. Ni kwenye neno tamaim, na hayo mengine sasa nayo yamekatazwa sawa sawa. Watiwala, na hizo rimbwata shirku. Qalu, wakasema ya aba Abdillah, e baba Abdallah we, hadhihi tamaimu waruqa kad arafnaha, hii tamaimu hizi hirizi hizi waruka na haya matibabu ya kishirikina haya twajua, hadi arafna twayajua. Fama tiwala, hii tiwala hatujajua nini? Wauliza wenye wao. Qala Abdallah bin Mas'udi akasibu akajibu akasema, tiwala shay'un, ni kitu ambacho yasnauhu nisa, wanakifanya wanawake. Lengo nini? Yatahabbabna ila azwajihinna, kujipendezesha kwa waume zao. Yani mtu analazimisha mapenzi. Tuko pamoja eh? Qalu, walisema ya aba Abdillah, ewe baba Abdallah, hadhihi tamaimu waruqa, hizi hirizi na ruka, hayo matibabu ya kishirikina, kad arafnaha, haya tumeyajua, tunajua. Lakini fama tiwala, hii tiwala ni nini? Hatujui. Kala Abdallah bin Mas'udi akasema, shay'un yasna'uhu nisa, ni kitu wanachokifanya wanawake, yatahababna ila azwajihinna, wanakifanya hicho kujipendezesha kwa nani? Kwa waume zao. Na mashekhe, nataka tuambiane, wachache waliosalimika na haya, wachache ambao wako salama na hili, wanaume ambao wamesalimika na kufanyiwa haya wachache sana, kwa sababu saa nyingine twasababisha wenyewe kwenda kutufanyia haya, wakati mwingine ni wao tu hofu zao wenyewe. Tunafahamiana? Wenzetu wanapoingia kwenye ndoa hao, mara nyingi wengi wao wanakuwa wako kwelini. Tuko pamoja? Mtizameni uzuri.
Wako kwenye ni wa kweli.
Kwelini ni wa kweli kwamba yeye keshamchagua fulani. Wengi wao nasema si kwamba hawako matapeli, ashakubali fulani, yeye keshakubali kwamba naingia hapa mpaka kufa. Lakini sasa anapoingia sasa, anaingia kwa hilo lengo na hiyo imani, lakini anakuja na hofu yake. Anakuja na hiyo imani, lakini anakuja na nini? Na hofu kwamba je, hili lengo langu mimi litatimia? Kwamba kweli huyu bwana mkubwa atakaa na mie mpaka kufa? Hiyo hofu inatawala muda mrefu sana, anakuja nayo. Tuko pamoja eh? Sasa wewe unamzidisha hiyo hofu pale anapoingia sasa, akakuta mara leo mmegombana, kesho umempiga teke, kesho kichwa, anaona tupo eh?
Anaona kumbe ile safari yangu vipi, umemzidisha kwamba yaonekana kwamba malengo yangu hapa vipi hayapo. Kwa hiyo sasa yeye anataka atimize, shekhe ndio anakwenda kupiga rimbwata ili yale mateke, vile vichwa, yale matusi yawe vipi? Sasa hivi ukiingia tu ndani, Habiba akikohoa tu, usemaje Habiba? Mwanifahamu? Saa nyingine kile kitendo cha we kutimiza sheria tu kwamba umeona ngoja nina uwezo nikafanye mathna, ile hofu yake inafanyaje? Inaongezeka. Sema he, sasa mie huyu kenda kutafuta mwingine, yaonekana kwamba mie vipi sipendwi tena hapa. Na huyo ajaye huyo akija huyo atataka kunifanyeje? Kunipikua niondoe. Shekhe, utapigwa rimbwata. Sijui ka utajijua, usijijue, ukijijua sio shauri yako. Kwa hiyo inakuwa asilimia kubwa kwa kina mama kujiamini kwenye hilo wachache sana. Ndiyo maana wanakimbilia sana shekhe, bwana we, wanawake waroga nyie. Hawayajui haya ila wale wanaofanya tiba. Wale ambao wanafanya tiba basi watathibitisha huu usemi na usema mimi, kwa sababu wao si ndio wanaendewa. Manake mume wangu naona kidogo siku hizi naona kama simuelewi elewi, hata kama pengine amuelewa, lakini keshajenga tu yeye nini hofu fulani, pengine kutokana na yale maisha yenyewe yanayoishiwa pale. Basi saa nyingine pengine mume ana kipato fulani, na yeye pengine akitaka kile kipato cha yule, na akidai ile chipsi hapewi. Ile ambiwe mume wangu leo nataka chipsi, na uwezo upo, hapati. Basi huwa atatafuta chipsi na apate na nyumba pia ajengewe. Pigwa rimbata tu rimbata, basi tu hataki kuja kwambia sikiliza, niandikie ile kule au mimi naondoka zangu. Shehe utamwambia nakuandikia, tupo Hata ukiambiwa na yule mama yako mule kamuhamishe nikakaemie, shehe utamuhamisha. Kwa hiyo watabibu haya wanayathibiti, watazimu watathibitisha, kwa sababu watakuwa wanafatwa sana, na wengi wanaokuja na kesi hizo kwa watabibu wanaokwenda basi ni wanawake, na wanaume wamo nao wanaokwenda kuyafanya hayo kwa wake zao na hata wanawake wengine, lakini asilimia kubwa kwenye hilo ni kina mama. Wengi wanaokwenda kwa watabibu basi hawendi kwa sababu ya maradhi. Wachache wanaokwenda kwa sababu ya nini? Maradhi. Wengi wanaokwenda maradhi yao ni hayo ya mapenzi. Basi ukishapigwa hilo wewe, ukiambiwa mguu sawa, utaweka ta ta ta. Tafuambiwa tu push up chini, ta, utapiga push up ngapi mke wangu? 10, piga ta ta ta, tazipiga tu. Ushachoka, unaona unachoka, pengeza atiwa la hiyo. Tunakwenda Hadithi hii rawahu al-Hakim, imepokewa na Imam Hakim wa Ibn Hibbani na Ibn Hibbani, wa sahahahu, na wameisahihisha wote wawili. Kwa hadithi imeonyesha katazo la nini? La hirizi. Ya tatu, wa an Imran bin Husaini, kutoka kwa Imran bin Husaini, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, absara, Mtume mwenyewe sasa aliona, ala udhdi rajuli, kwenye udhdi, kijimbi. Hii sehemu hii inaitwa udhdi, Sawa, hapa kwenye kijimbi, yani baada tunasema hii mirfaki hapa juu, kama unakwenda kwenye bega hapa, hapa katikati hapa, hii inaitwa udhdi.
Kwa hiyo Mtume aliona kwenye idhi ya rajuli, ya kijana mmoja kwenye kijimbi chake hicho, kaona nini? Hilkata, kaona uzi umefungwa, arahu, ambao Mtume kauona. Kala, Mtume akasema, ndio asema arahu, asema ninachokiona mimi. Kala, alisema msimu ule kwamba min sifri, uo uzi kama kitu unasema hilkata, wala sio uzi jamani. Hilkata tufasiri ni bangili, tuseme bangili, sawa eh? Fi rijli, fi udhdi rajulin, katika kijimbi cha mwanamme kijana, hilkatan, asema alikuwa amevaa kama bangili hivi. Arahu, anasema msimuliaji, ninachokiona mimi, kala min sifri, kwamba bangili ilikuwa ya sifri, ya shaba. Kuna chini hapo nambari 2 sifri eh? Sifri nuhasi yani. Tuko pamoja? Kavaa hapa bangili la nini? La shaba. Fakala, Mtume akamwambia yule jamaa, waihaka ma hadhihi, ole wako we, nini hichi? Kala, akasema minalwahina, hii nimevaa kutokana na udhaifu mie nilionao, yani nina maradhi. Si tunaambiwa kuna mambo sijui magonjwa gani ya Rabbi, ndio ukivaa nini ile shaba ndio inakuwa para nini stroke au ndio inakimbia eh? Sasa Mtume anamwambia jamaa, ole wako, nini hichi? Jamaa anasema nimevaa minalwahina, kutokana na ugonjwa maradhi, hii nimevaa kama ni tiba hii. Sawa. Qala, Mtume akasema amma innaha la tazidu illa wahna, akaambia ama hilo dudo lovaa la tazidu, halizidishi illa wahna, ila maradhi. Inbadha anka, litupilie mbali na wewe, lituvue huko. Fa innaka, kwa sababu wewe, Mtume anamwambia lau mitta, kama ungekufa, wahiya alaika, na hilo liko mkononi mwako, ma aflahta abadan, usingefaulu mikiyama, milele usingefaulu. Na tunayo hayo madude eh? Kuna watu wanavaa wanayo, wanakufa nayo. Mbia kama ungekufa na hilo huwezi kufaulu hata siku moja. Rawahu Ahmad. Hizi zote ni hadithi ambazo zinaonyesha uharamu wa nini? Watamaima. Hirizi zote ni hirizi zinakinga, kwa sababu wewe umelivaa lile kwa siku ya kukinga hiyo stroke ikimbie au vipi isije. Walwahina, nini wahina? Wahina ni irkun, ni maradhi fulani au mshipa wanasema, yaakhudhu fil mankabi, ambao unaanzia kwenye mabega, wa fil yadi kulliha, unakwenda mpaka kwenye mkono wote. Tupo ndio hiyo paralyze kwa ufupi. Wakila, kuna kila nyingine inasemekana maradhu, ni maradhi ambayo yaakhudhu fil addi, ambayo yanaanzia kwenye hiyo addi kijimbi. Wakad allaka rajulu, na alivaa huyu kijana ala khalqata, hiyo bangili min nuhasi ya shaba. Kwa nini kavaa? Dhanna minhu, akidhania kutokana na yeye, dhana yake annaha, kwamba bangili hilo tuusimuhu min alalami, litamkinga na maumivu. Lakini fanahahu rasulu alaiha anha, Mtume akaja kumkataza na hilo. Waaddaha, na Mtume alilihesabu minatamaimi, kwamba ni miongoni mwa hirizi. Kwa hiyo matibabu hayo hayakubaliki. Nne, rawa Abu Daudi, amepokea Abu Daudi an Isa ibn Hamza, kutoka kwa Isa bin Hamza qala, amesema dakhaltu ala Abdullah bin Hakimi, niliingia kwa huyu Abdallah bin Hakimi, wabihi humra, na akati huo alikuwa ana homa. Bihi humra, alikuwa ana homa ya joto kali sana. Fakultu, nikamwambia ala tualliku tamima, kwa nini usivae hirizi? Kwa sababu ziko hirizi za kupunguza homa. Kwa pamoja, kwa nini usivae hirizi? Fakala, akasema naudhu billah, sema antuhifadhi Allah min dhalika, na hilo. Qala Rasulullah, Amesema Mtume rehma na amani juu yake, man allaka shay'an, atakayevaa chochote, wakala ilaihi, Allah atamuwakilisha kwenye hicho. Umevaa kitu kwamba hichi ndiyo kinga yangu, si ndio? Basi kama Allah alikuwa akikukinga, hatokukinga tena, anakuachia hicho ndio kikukinge sasa. Wakala ilaihi. Tunaelewana? Kuonyesha kwamba jambo hilo halikubaliki. Alipoambiwa kwa nini usivae hirizi, asema Allah atulinde, atuhifadhi. Mtume kasema yoyote atakayevaa hirizi basi wakala ilaihi, Allah atamuwakilisha kwenye hiyo hirizi yake. Tuko pamoja eh? Hadithi hizi tulizozisoma hapa zote ndiyo dalili ya uharamu wa nini? Wa hirizi. Narudia tena, hukumu ala shay'i far'u min tasawwurihi, kanuni hiyo. Hukumu ya jambo inakuwa ni tawi liliyozaliwa na tasawuri ya yule mtoa hukumu. Kwa hiyo kwa hadithi hizi kama nilivyosema kwamba hirizi wengine wamechukulia ni kitu kimoja tu, chochote kinachokuwa madhali we kwa ajili ya kinga ni hirizi. Kwa hiyo hadithi zimekuja kufanyaje? Kukataza. Wengine wakasema hizi tamaimu ziko za aina tofauti. Kwa hiyo hizi hadithi zilizokuja kukataza hawajazikataa, zinakataza kweli, lakini wakaona kwamba katazo hili ni kwa aina fulani ya hirizi, si zile nyingine. Nafahamika uzuri. Twende sasa, kama umefahamu sasa twende sasa. Anasema hal yajuzu ta'liqul ad'iyati alwarida, je, inajuzu taaliku kujifunga adiya dua alwarida zilizopokelewa fil kitabi wa sunna, katika Quran na Sunna. Unaweza kujifunga hizo dua ukaandika dua, si ndio hirizi pia nayo hiyo tunaita swali, kuonyesha kwamba hirizi zilizotajwa huku ndio zile za kijahilia eh? Wakijifunga mifupa na mengineo na nini na nini na nini na nini. Swali sasa shekhe auliza, hali ya juzu, je, inafaa taalikul ad'iyatil warida, kujifunga dua, yani ukaandika dua ambayo imepokelewa kutoka kwa mtume kwamba dua, kwa mfano kama tulisoma huko nyuma eh? Adiyatil warida, dua zilizopokelewa fil kitabi wa sunna, kutokana na Qur'ani na Sunna, hiyo inafaa kufaa? Swali hilo shekhe kaliweka sawa. Jawabu lake analijibu mwenyewe, asema rawa Amru bin Shuaibi au Shuaibi, amepokea bwana Amru bin Shuaibi an abihi, kutoka kwa baba yake, an jaddihi, na yeye kapata kwa babu yake, an Abdillahi bin Amru bin al-As, kutoka kwa sahaba Abdullahi bin Amru bin al-As. Tuko pamoja? Na huyu sahaba Amr bin al-As ni katika masahaba ambao walikuwa ni wanawavuoni wa sheria hasa. Amepokea nini? Kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani juu yake amesema hivi, idha faza ahadukum, atakaposhituka shituka mmoja wenu, fi naumi, usingizini mwake, pengine kwa mazonge anayoyaona, Mtume akasema faliyakul, na aseme hivi dua hii, a'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Tuko pamoja? Akasema fa innaha lan tadhuruhu. Anasema idha faza ahadukum, atakapofadhaika, atakapopata vitisho mmoja wenu, fi naumi, usingizini, faliyakul, na aseme hivi, a'udhu bikalimati llah, najikinga kwa maneno ya Allah tama, yaliyotimia. Najikinga na nini? Min ghadhabihi, kutokana na ghadhab zake, wa iqabihi, na adhabu zake, wa sharri ibadihi, na sharri za waja wake, wa min hamazati shayatin, na kutokana na mawasiwasi wa shetani, wa an yahdhurun, na kutokunihudhuria mimi. Mpaka hapo dua imeisha eh?
Mtume akasema fa innaha, kwani ukisoma dua hiyo lan tadhurruhu, huyo shetani hatomdhuru. Sawa. Sasa anasema bwana Amr bin al-As, Mtume alipofundisha hii dua, wakana Abdullah bin Amr, akawa huyo Abdullah mwenyewe bin Amr bin al-As akawa yuallimuhunna, akiwafundisha dua hiyo au maneno hayo, man aqila min banihi, wale wenye akili wenye kufahamu katika watoto wake, alikuwa anawafundisha dua wafahamu ili wasome wenyewe wakilala. Tunaelewana? Lakini wala wa man lam yaqal, wale watoto wadogo wasiofahamu kwamba hata ukiwafundisha kusoma hawajui, ilikuwa anafanyaje? Katabaha fi sak, alikuwa anawaandikia kwenye kitu, kama ni karatasi, kama ni kwenye ngozi, tupo kwa mujibu wa vile walivyokuwa na vioo vya kuandikia. Tunaelewana? Anawaandikia, thumma allakaha fi unuqi, kisha anawafunga shingoni. Nani huyo? Abdullah bin Amr bin al-As, ni sahaba huyo. Watoto wake ambao wanajua kusoma akiwafundisha wanatamka, wanalala. Wale wasioweza kusoma alikuwa anawaandikia kwenye nini? Saki, kwenye aidha karatasi au kwenye kitu chochote kama ni ngozi, alafu anawafunga wapi? Hii ni dalili kuonyesha kwamba hirizi zilizokatazwa si hizi. Hii ni hirizi twaita sie vile vile, si ndio eh? Lakini sahaba huyu akifanya hivyo, tunaelewana. Hadithi hii rawahu Abu Daudi wa Nasai wa Tirmidhi, imepokewa na Abu Daudi na Nasai na Imam Tirmidhi. Wakala hasanun gharibun, na akasema hadithi ni hasan lakini gharib, ni hasan lakini gharib. Hatujui, na kila siku hupiga kelele, jamani, tusitosheke na kusoma vitabu hivi tu, tusomeni fani. Usije ukachukulia kasema hadithi hasani nzuri, gharibu ngeni, ndio tunafasiri sisi eh? Sio gharibu kwa maana ya hadithi ngeni, la. Hasan ni daraja ya hadithi ambayo ukitoka sahihu inakuja hadithi hasan. Tupo, ambayo sahihi ni hadithi ambayo ina masharti hayo matano: mattasala sanaduhu, ambayo sanadi imeungana, binaklin adili, ambao imesimliwa na waadilifu wote, dhabiti, wenye hifadhi nzuri wote, kutoka mwanzo mpaka mwisho, min ghairi shudhudhi, kusiwe na shudhudhi, yani kupingana, mukhalifatu thika liman huwa awthaqa minhu, kupingana na yule ambaye yeye kamzidi zaidi kwa uaminifu, na kusiwe na illa. Sawa? Hiyo inaitwa hadithi gani? Sahihi. Chini yake inakuwa ni hasan. Hasan mattasala sanaduhu ni ile ambayo imeungana sanadi binaklin adili, ambayo wasimu wote ni waadilifu, lakini hafadhatuhu, hapa kwenye hifadhi kidogo kidogo, hifadhi si nzuri, si mbaya, imepungua kidogo, ndio hadithi inakuwa nini? Min ghairi shudhudhi wala illa, hasan. Na kisheria hadithi hasani ni hadithi ambazo makbulun, zafaa kutolewa hoja. Kwa tunasema hadithi ni hasan, manake yafaa kwa hoja, lakini gharibu. Gharibu ni hadithi gani? Hadithi katika kiulumu hadithi zinagawika aina tatu. Ahad, ukitoa mutawatir, ahadi zinagawika aina ngapi? Tatu. Kuna mashhur, kuna aziz na kuna gharib. Tuko pamoja? Mashuhuri kwa mujibu wa jamhuri ulama ni ile ambayo imekuja kwa njia tatu, au tunasema imepokelewa na watu watatu. Twaelewana? Ndio mashuhuri kwa jamhuri. Kihanafia wao wanachunguzia mashuhuri, wana definition yao nyingine. Ukitoka hapo kuna aziz. Aziz ni hadithi ambayo imekuja kwa njia mbili, au tunasema imepokewa na watu wawili. Twaelewana eh? Kwa hiyo ina maana mashuhuri inakuwa ina nguvu zaidi kuliko nini? Gharib. Ikiwa sahihi, lakini hivyo maana kule kuwa mashuhuri kuwa nini sasa kwamba ndio ishokuwa mashuhuri ndio sahihi, la. Yawezekana ikawa mashuhuri na ikawa dhaifu au ikawa maudhu kabisa.
Hasa ukitoka hapo ndiyo mwisho kuna hiyo gharib. Gharib ni hadithi ambayo imekuja kwa njia moja, yani imepokewa na sahaba huyo, imepokewa na mtu huyo mmoja, si lazima sahaba, popote pale ambapo kuna tafarrud. Kwa mfano kama ile hadithi innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in, ni gharibu ile hadithi, kaipokea Sayyidina Umar peke yake ile hadithi radhiallahu anhu. Tupo eh? Kwa hiyo usije ukaona gharibu ngeni, maanake ndio haikubaliki ya ajabu. La, gharib ni katika hadithi ambazo ikiwa ni sahihi imeingia kwenye hasan, maanake ni hoja yafaa. Kwa hiyo anasema hadithi hasan gharib, maanake imekuja kwa njia moja. Tuko pamoja? Wal hakim, na hakimu wakala naye kasema hivi sahihul isnadi, hakimu yeye kasema sahihi sanadi yake. Ndio ile nimesema kwamba yeye naye kasema sahihi, lakini katia nini takyidi kwamba sahihi nini sanadi, yeye kwenye matni na maana hajatuhakikishia. Wa ila hadha, na kwenye msimamo huu au kwenye hadithi hii tunaelewana. Dhahabat Aisha, mama Aisha na yeye msimamo wake kenda hivyo kwamba kumfunga au kuvaa mtu hirizi ambayo imeandikwa adhiya au pengine ni aya tupo katika kitabu cha Allah, wao wanaona hakuna nini tatizo. Kimwacha yule sahaba Amr bin al-As na mama Aisha, tuko pamoja eh? Hao wanaona si tatizo. Kwa nini sasa wao zile hadithi hawajaziona? Zile wanazijua, lakini wanazichukulia kwamba kwa hirizi zile ambazo hazikuandikwa dua za dua wala hazikuandikwa nini aya katika kitabu cha Allah. Nafahamika eh? Katazo lile wamezipeleka hadithi zile kwamba katazo kwa hizo. Tuko pamoja? Mama Aisha kana hivyo. Wa Malik, na Imam Malik kwa upande wa maimamu, na yeye huo msimamo ni wa kwake kwamba anaona yeye hirizi ambayo itakuwa imeandikwa adhiya au imeandikwa aya, hiyo haina shida, sio ile la atamma Allah aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja eh? Wa Shafi'ia, na watu wa Kishafi vile vile ndio wa aktharu Shafi'ia, na wengi katika watu wa Kishafi, maanake kuna wengine wamepinga, wamekataa, lakini wengi katika watu wa Kishafi nao wamekuja msimamo huo, kwa maana hirizi kama hiyo wao wanaona hakuna nini, hakuna katazo na hakuna uharamu. Wa riwayatu an Ahmadi, na pia hiyo ni riwaya moja katika Imamu Ahmad. Nilisema siku nyingi hapa, Imamu Ahmad katika mambo ya kisheria mara nyingi hana kauli moja. Huyu jamaa mjanja kidogo, tupo eh? Mara nyingi ana kauli zaidi ya moja Imamu Ahmad. Kwa hiyo kwenye hili upande huu yupo na upande huu yupo. Kwa hiyo katika riwaya zake mbili, riwaya moja na yeye akubaliana na hili, kwa maana riwaya nyingine anakataa. Sawa jamani. Wa dhahaba Ibn Abbas, lakini amekwenda Ibn Abbas yeye, tupo msemo mwingine huo wa Ibn Mas'udi na Abdallah bin Mas'udi wa Hudhaifata na sahaba Hudhaifa, wal Ahnafi na watu wa Kihanafi, wa baadhi Shafi'ia na baadhi ya wale wa Kishafi wale waliotoka huku hawa wamekwenda wa riwaya an Ahmadi na nyingine ya Ahmadi, maana ana mbili, tupo hawa wao na riwaya hizi nyingine wamekwenda kusema ila annahu, ya kwamba la yajuzu ta'liqu shay'in kwa nakira, haifai kuvaa chochote min dhalika, katika hayo, si adhiya si nini. Kwa nini? Lima takaddama, ushahidi wao ni kile kilichotangulia, minan nahi, kutokana na katazo. Haya makatazo alamu, wao wanasema makatazo ni amu, hayakuja kubagua hirizi gani na zipi. Ndio hoja yao. Annahyu alamu, hoja yao ni kwamba katazo limekuja ni umum fil ahadithi sabiqa, kwenye hadithi hizi zilizotangulia. Hoja ni hadithi hizi hizi, tupo eh? Kwa hiyo kishindo kiko hapa.
Kwamba wanaosema lolote haifai hirizi, hoja zao ni hizi. Wanaosema hirizi ambazo zitakuwa zimeandikwa dua aya inafaa, si kwamba hizi hawazikatai, wanazikataa, hawazikatai, ila hizi wanazipeleka kwenye hirizi zile ambazo kinyume na nini, ambazo hazijaandikwa dua, hazijaandikwa nini. Jamani, tuko pamoja? Usahihi Allahu a'lam. Kubwa tu mimi ninachokiomba, hukiomba sana kwa sie tusomaa, mkiwa na mimi mmoja tupo Masala yakiwa ya khilafu, tuwe na heshima. Ikiwa kesi haina khilafu, basi kuwa mkukutu vyovyote vile utakavyokuwa sawa, tupo Lakini masala yakiwa masalatun khilafia, basi tuwe na nini? Na heshima. Ukikaa wewe kwenye msimamo huu, una hiari yako kuchagua pakukaa kwa mujibu wa ufahamu wako. Ukiona kwamba mimi naungana na hawa wanaosema ya aina yoyote kwa dalili zile mimi walizozitoa zimeniridhisha, bakia hapo, tupo Lakini usije ukaja ukamkufurisha yule mwingine ambaye yeye kapita mapito ambayo kinyume na yale uliyoyakubali wewe. Twafahamiana? Ukikosa kufanya hivyo, kama ukakosa hiyo heshima, ukijichunguza sana tu, kama utajichunguza utajipeleleza, basi utajiona kwamba nakosea kweli kweli. Kwa mfano, sawa Kwa mfano wewe unayesema kwamba hirizi zilizokuwa za dua na zimeandikwa Qur'ani si tatizo, tuko pamoja Kwa nini si tatizo? Kwa sababu kuna masahaba, kuna Mama Aisha. Mama Aisha ana daraja yake kubwa. Tumekafika kusema, kamthibitisha kwamba nusu ya elimu yangu iko kwa huyu mwanamke mwekundu ambaye ni Mama Aisha radhiallahu anha. Kwa sababu Abdallah bin Amr bin As ni sahaba mkubwa kweli kweli katika wanawavuoni wa sharia, katika maabadila, na yeye yumo. Hasa ukaona kwamba kwa kutukuza msimamo wako ukautukuza, sasa ukasema wale waliosema na wanaovaa hizo hirizi za adhiya, wanaokataa kwamba unakataa hirizi ya adhiya isiyo haifai, manake wewe sasa unakataa Qur'ani wewe, si ndio? Utakuja hiyo, manake wewe ukikataa manake unakataa Qur'ani, kwamba hata Qur'ani haifai, tupo wewe unakufuru. Itakuwa umewakufurisha wale masahaba. Hapo wametajwa Ibn Abbas. Ibn Abbas si maskhara na yeye, tupo Mtume alimuombea kwa sababu Allahumma faqihu fi dini wa alimhu ta'wila. Yeye katika wapingaji kwamba yoyote mmoja ni yeye, tupo Na wenzake hao wengi tu ambao ni masahaba vile vile wako msimamo huo, pamoja na Wahanafia. Utakuwa umewakufurisha. Wajionaje wewe? Hujioni kama unakwanga? Na kinyume chake, ikiwa wewe msimamo wako ni kwamba mimi bwana yoyote haifai, ni haramu, shirki, tupo Sasa yule ambaye anavaa hirizi ambaye imeandikwa dua au aya, ukaanza kusema wewe mshirikina, kafiri, umemtia kwenye ukafiri, si ndio? Utakuwa umewatia ukafirini nani? Mama Aisha radhiallahu anha, kwa sababu msimamo wao wamechukua huko. Umemtia ukafirini sahaba Amr bin al-As na wenzi wao, lakini na maimamu Maliki, tupo Imamu Ahmadi, maana yeye kuna huku na huku lakini mpaka na wale baadhi ya Mashafiia. Je, wajisikiaje wewe kuwatia ukafirini au kuwatia ushirikina katika watu kama hao? Hujioni kwamba kidogo unakuwa, jamaa, mnanifahamu vizuri? Tunatakiwa tukisoma tusome kwa heshima, jambo ambalo wasomaji wengi tunaosoma tunakosa hicho kitu, heshima. Mtu akishaona yeye, mimi msimamo wangu nimeuona huu, basi aamua kuwaingiza motoni wote ambao hawakubaliani na ule msimamo wake. Hii si katika usomi na si katika uadilifu wa usomaji. Nieleweke, ikiwa ni masalatun khilafia, tupo Kwa sababu kwa mfano ukilichukua hili Wewe na msimamo wako ukiulizwa utasemaje? Utasema hu msimamo. Yule anayesema kwamba ya aina yoyote haifai atakwambia hu msimamo ni wa salafu na salihi, ni msimamo wa salaf salih, si ndio? Kasema uongo? Hajasema ni msimamo wa salafu, si sahaba ndo salafu. Haya, na huyu anayesema zilizokuwa za nini pia nazo si tatizo, na yeye pia ni salafu salih vile vile, si kina mama Aisha na wao vile vile ni salafu wao vile vile. Sasa yupi mbora? Usigeuke wapiganisha kuku. Usigeuke nani? Wapiganisha kuku. Kazi yako ukimkuta jogoo na jogoo wako kwa pane, ukikuta unampushia tu jogoo wangu. Kwa hiyo kana wapiganisha tu, sahaba au bwana wangu mie ndio salafu wazuri au wale wote masahaba na wote wanaijua dini kuliko sisi. Sasa ikiwa wao walikuwa na hiyo mifahamu, na sisi tunachotakiwa ni kuchunguza ni upi katika huo msimamo ambao wewe utakuridhisha na utakukinaisha. Panda hiyo gari ukishakinai. Nafahamiana? Ilo behewa hilo panda. Lakini na yule ambaye atakinai vyengine akapanda behewa jingine, madhal ni masala ya khilafia, tena khilafu ambazo lahu wajhu, huna nafasi ya kumuingiza kwenye nini? Shirki. Jamani, tukufurishana sana eh? Shirki. Kimkuta tukavaa hirizi shirki, si ndio? Pasi na kujua kwamba hii ya nini, hii ya nini. Lakini na wavaaji na wao hawachunguzi ni hirizi gani, wajivalia tu. Jamani, nilisema kule nyuma tujitahidi kufanyaje? Kusoma. Lakini kusoma si tatizo. Tatizo nini? Ufahamu. Jitahidi sana kupata nini? Ufahamu. Na nilisema ili upate ufahamu sahihi kabisa kuna sharti. Sharti lake ni kwamba misimamo unaposoma eka pembeni, zile taasubi zile ziweke wapi? Pembeni, ndio utasoma na utapata ufahamu mzuri. Lakini ukisoma na taasubi yako kwamba wasoma na mashrabi yako uliopewa, maana yake chochote kitakachokuja wewe utakipeleka huko utakavyo wewe. Ndio maana kumekosekana leo uadilifu wa elimu na heshima, kuheshimiana sisi tunaosoma. Kesi iko wapi? Ni kwamba ufahamu wetu. Hawa ni masahaba, si ndio? Kwa mfano tumeona Amr bin al-As anasema mimi ikiwa ni adhiya, yeye mwenyewe kawafunga watoto zake. Mama Aisha anasema sioni tatizo. Tupo eh? Lakini Ibn Abbas yeye na wenzake wasema ni tatizo. Je, hawa waliitana washirikina? Ibn Abbas radhiallahu anhu au anhuma alimwita Mama Aisha we bwana mshirikina, au alimwita Amr bin al-As, we Abdullah bin we mshirikina? Hawakuitana hivyo, na walikuwa wanajuana kwamba huyu ana msimamo huu na huyu ana msimamo huu, waliheshimiana. Sisi tunakosa nini? Heshima. Tunatakiwa twende polepole, ndipo tutakapofahamu. Shehe, adhana bado? Nyie mna matatizo kweli. Kumbe muda ushakwenda sana kwa kweli. Vimekuwa vitamu mpaka azana. Basi tutasimama hapo inshallah. Wallahu a'lam. Kuna swali? Kwa hiyo saa nyingine jamani, wasomaji nyie na mie pamoja tunasoma vitabu sisi. Wengine Allah katujalia tuna idea ya lugha, au sio? Tuko pamoja eh? Sasa unaweza ukachukua kitabu cha vile vitabu vinavyozungumzia tiba, ukamkuta shekhe kaandika pale kwamba mtu akiwa na hichi akiandika aya hii alafu akavaa hirizi inakuwa inamsaidia kinga, ukaanza kusema huyu kichi kitabu cha nini? Cha kishirikina, na huyu mshirikina choma moto, na kama unampata mchome moto. Bila shaka ukiyajua haya, hizo kauli hazitatoka. Tupo eh?
Utajua kwamba aliyepita hivyo kapita kwa sababu ya msingi upi. Maanake baadhi yetu tuna mtihani huo. Ukiona tu kataja au andika hii alafu sema si ndo wale hawa. Tunatakiwa tuwe na heshima. Na ukikuta kitabu kimeandikwa, mimi mwenzenu niko hivi, ninapokuta kitabu hata kama kimeandika kitu pengine kwa akili yangu nahisi basi simsemi vibaya yule mtu, nasema itakuwa mie bado sijafanyeje, sijafahamu. Kwa nimtafute mtu hebu hapa anitolee pini ili nifahamu. Na huwa kuna maswali mimi hujiuliza kabla ya hivyo, hujiuliza kwani huyu aliyoandika kitabu ni nani? Si shekhe? Ni shekhe, tena ni katika mashekhe pengine ambao watajwa kwenye vitabu vyote tunavyosoma, watajwa wanakubalika. Hujiuliza sasa huyu shekhe huyu na ushekhe wake hivi kweli hamuogopi Mungu? Hujiuliza maswali. Tupo eh? Hamuogopi Mungu? Halafu najiuliza jingine, hivi mimi au sisi ndio wacha Mungu zaidi kuliko hawa? Tupo eh? Najiuliza maswali. Maanake huyu kama hamuogopi Mungu, maanake ndio kaandika hivi kusudi ili watu wakufurishe wakande motoni. Sio kama anifahamu. Mimi jawabu langu hapa huwa kwanza linakuwa zito kuamua. Huwa inanijia kwamba kwa vyovyote hawa ni wanachuoni na wamesoma sana na wanajua, tupo eh? Na sifikiri kwamba mwanachuoni aandike kitu maksudi kwa ajili ya kufanyeje, kumkufurisha mtu. Na ikitokea basi labda kiubinadamu, kwamba labda pale kakosea kiubinadamu, na kwa kila kawaida hakuna kitabu ambacho kwa hakina nini kasoro ukitoa Qur'an, kwa sababu yote ni alioandika ni nani? Ni binadamu. Kwa hiyo kama kutakuwa na kosa ni la kiubinadamu tunachukulia, lakini tulipaswa sisi tu, anasema Muislamu kumdhania wema nani? Muislamu. Ad-dinu nasiha liman? Lillahi wa likitabihi wa lia'immati almuslimin, si ndio? Na wale maimamu hudhaniana wema. Uislamu ni kudhaniana wema. Tupo jamani? Naam.
Na swala kidogo hapa au nahitaji ufafanuzi katika hii hapa kwenye khilafa ya nini kuvaa hirizi ya dua na Qurani hapa kwamba hii inafaa. Sasa unavaa, mfano unaamini kwamba hirizi inafaa kwa kutokana na dalili, mfano hizi kuvaa Qurani na pengine na dua zilizopokelewa.
Naam.
Sasa unapovaa ile hirizi unakwenda chooni, unafanya haja zako, unalala na mama watoto, na huku na aya umezivaa. Sasa inakuwa mfano
Inakuwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam alikuwa na pete. Sawa? Si hirizi, alikuwa na nini? Pete. Lakini ile pete imeandikwa majina ya nani? Allah. Alikuwa akiingia pahala pachafu anafanyaje? Kwa hiyo na wewe hiyo hirizi yako ukienda chooni usiende nayo, ivue. Basi eh? Shatosheka. Sasa kama utakwenda nalo wewe, hiyo sasa hiyo kesi yako wewe, si kesi ya yule. Sasa na yeye aliyekupa hiyo hirizi kama hakukuelewesha. Tupo eh? Hakukuelewesha kwamba bwana hii maeneo kadha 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 hautakiwi, itakuwa naye kafanya nini? Kafanya kosa au kajisahau utasema. Lakini si maana yake kwamba labda kama ndio umevaa hiyo hirizi kwamba uende nayo chooni ukafanya nayo nini, si maana yake. Maana yake kwa kuwa ile si Qur'ani, wewe mwenyewe ulikushajua kwamba Qur'ani maeneo gani haitakiwi, kwenye maeneo hayo hutakiwi kuwa nayo. Kama vile Mtume sana alikuwa akivua pete yake akiingia chooni, anaiweka nje. Sasa leo ukiweka hirizi yako nje, akitokea mtu akiiba utajua wewe. Allahu a'lam.
lakini pale nipo kwamba mfano mtu anayo ile akaamini akaitakidi kwamba ninajikinga kutokana na hirizi yangu hii ambaye asinishike,
Sijakufahamu.
kwamba ile kavaa hirizi kwamba kinga haitompelekea kuamini kwamba mimi kinga yangu ndio hii.
Sasa hili jamani, hili nilizungumza darasa iliyopita kama mnakumbuka. Hiyo kuitakidi hivyo si kwa hirizi tu, nilisema hata panadoli. Si unakula panadoli? Ile ukiitakidi kwamba mie panadoli yangu hii ndio inatuliza maumivu hii, shirki, hirizi nayo. Tuko pamoja eh? Vile ukiitakidi kwamba daktari fulani kasoma China miaka 10, kwamba bwana yule jamaa yule, ukenda wewe unapona tu. Tupo eh? Utakuwa umefanya nini? Shirki. Hiyo si kwa hirizi tu shekhe. Chochote utakachokiitakidia kwamba hichi ndiyo kifanyaji ya hicho jambo, basi utakuwa umekosea. Lakini mponyeshaji ni nani? Ni Allah. Lakini Allah kuponyesha kwenyewe hakusema kwamba hapo ndo anakuponyesha tu kumiujiza. Hashindwi. Lakini yeye aponyesha watu na akatuhimiza kupitia mtume wake kwamba tujitibie. Kwa nini tujitibie? Ilikuwa si atutibu tu mwenyewe basi? Yeye ndio shafi. Lakini huko kujitibia ameweka kwamba lazima tumuombe kwa kutafuta sababu. Ndio kama hivyo, ende ukatafute Panadoli, ndio sababu eh? Sijui ukatafute sijui Vivian, tupo eh? Ni sababu uende ukatafute habasoda. Kwani hata Nabii Ayubu alayhi salam kwa mfano alipoumwa keshamwambia Allah, inni massani yadhurru minashaitani. Kwani simwambie tu basi bwana wewe ushapona, mponyeshe tu. Lakini alimwambia urkudhu birijlika hadha mughtasilun baridun wa sharab. Kwa hiyo hawezi kumponyesha tu hivi hivi. Kaambia a mimi mwenyewe madonda matupu, ambia wewe fyekuza mguu wako, maana ukipiga madonda waweza kupiga fyekuza fyekuza tu mpaka toka maji. Anaambia haya baridi utakunywa, mengine utafanya utajipaka. Kwamba lazima kuna kitu utumie, Allah ile shufaa yake aipitishe kwenye kile kitu. Kama vile tulivyowekewa kwamba Allah anaruzuku, lakini ukikaa nyumbani tu utakufa, hakuruzuku. Ni lazima ukajihangaishe. Sasa Allah ni raziki akuruzuku kupitia hicho ambacho utakwenda kujihangaishia. Sio kama nafahamika. Kwa zile asbab, wala kuziendea asbab hazionyeshi kwamba munafi atawakkul, kwamba labda kunaonyesha kwamba huna tawakkuli bwana wewe. Kule kuziendea basi ndio inaonekana kwamba wamtegemea Allah, kwamba Allah nakuomba na kula hii panadoli, Allah niponyeshe. Sawa eh? Ni hivyo. Wallahu a'lam.
Na dawa ya rumbwata bwana ukahisi kwamba rumbwata ni
Sema leo kwenye rumbwata. Vipi?
dawa ya rumbwata, ukahisi kwamba hapa ni rumbwata hii, dawa yake nini?
Rumbwata. Dawa yake mfuate Sheikh Suleiman yuko kuna hospitali hapa. Mimi sitoi dawa hapa Sheikh.
Mimi shekhe nauliza kitu kimoja sana.
Naam.
Kuna hizi karatasi mlizopewa au wanazoandika mafundi, unakwenda zinapachikwa kwenye dari au kwenye boriti, zinapepea kwenye maduka au kwenye majumba ya kawaida. Karatasi zile tunaambiwa ni azima, ziko katika sehemu gani katika
Sehemu zake ni hizi hizi. We hukumu mambo. Yaani hapa mimi nimekupeni kitu tupo eh? We mwenyewe utakuwa mufti kwenye hili. Kuna misimamo mingapi nimesema? Tupo eh? Kwa hiyo msimamo wa kwanza, chochote kile, iwe Qur'ani, iwe dua, iwe nini, kuvaa we haifai kupachika kwenye nyumba na kwenye gari zako popote, haifai. Tupo. Na kwa msimamo wa wengine, ikiwa ni dua, ikiwa ni Qur'ani, wewe kuvaa si tatizo, kuning'iniza kwa nyumbani kwako si tatizo, kuweka kwenye gari yako si tatizo. Tuko pamoja. Madhali ni adhiya min kitabillahi wa sunna. Sasa na wewe uko wapi katika hizi gari mbili? Tupo eh? Kwa nasema hukumu utahukumu wewe mwenyewe kwa kutizama, je, kwanza hichi kilichopachikwa ni kitu gani? Tupo eh? Lakini hapo kuna kesi nyingine, kujua sisi kwamba hichi kilichopachikwa ni kitu gani. Saa nyingine unakwenda kuangalia, wewe unajifanya mufti, unatoa fatwa, hii shirki talasmu, hii kufuru, kwa sababu haujui tu, pengine ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, majina katika majina ya Allah wewe hujui. Pengine umekwenda kuona minambari nambari tu, Nambari, ukiona nambari kufuru shirki. Tuelewana? Hii darasa leo itakuwa ngumu hii. Yuko wapi Adil? Utapata komenti nyingi sana. Yani. Kwa hiyo wewe tizama tu kwamba kilichoandikwa nini, kama ni vitu vya ajabu ajabu tushasoma huko nyuma Basi ingiza, wote wanakubaliana. Kama ni vitu havieleweki, wote wako kauli moja Maana wale wanaosema kwamba hizi zafaa lakini zile wamekataza, na wao pia hawakubaliani nazo. Tuwafahamiana? Kwa hiyo ambazo si katika adhiya na si katika kitabu Allah, maulama wote wanakubali hivyo. Vipi? Hazifai. Tofauti iko kwenye nini? Kwenye hizi adhiya ndio wamekatika. Wengine wanasema na hizo nazo hazifai, wengine wanasema hizi hazina nini? Hazina shida. Kwa hiyo kwako wewe tizama hichi, lakini nimesema hata ukitizama kuna mengine waweza tizama wewe ukaona hii ni katika yale yenye shida haifai, kumbe ni katika adhiya, ni katika adhkari pengine. Unaweza kuona wewe nambari zimeandikwa, wewe ukiona nambari unasema shekhe, wewe lugha ya Kiarabu inasomeka aina hizo mbili. Tusomeni sana. Lugha ya Kiarabu inasomeka kwa herufi, lakini pia inasomeka kwa nini? Kwa nambari. Narudia, lugha ya Kiarabu inasomeka kwa herufi na pia inasomeka kwa nini? Kwa nambari. Ukitoka hapa kalithibitishe hili, hata ukienda kwenye baadhi ya kamusi za lugha, basi kwa mfano ukienda kwenye Bunjit, nenda katika kamusi Bunjit, unaposoma herufi anakuambia, kwa mfano ukienda babul alif, atakwambia alifu ni harfu ya kwanza katika mabani, tupo na harufu hii katika utamshi ni harufu inatamkwa kutoka wapi, alafu anakwambia na harufu hii ukija kwenye hesabu ni harufu ya ngapi. Kihesabu anakwambia ni harufu nambari ngapi, zote kila herufi kaitajia. Tofahamiana? Hata msiitikie nyie, msiitikie, lakini iko hivyo. Kwa hiyo saa nyingine watu hawatumii herufi, watumia nini? Nambari. Wewe na mimi ambao bado usomaji wetu uko chini, alafu ukajikweza mwenyewe ukaanza kujiona wewe mufti na zaidi ya mufti, ukaanza kutoa nini? Sisemi fatwa, fyatua. Si fatwa, fyatua. Unatoa fyatua ukafyatua, kufru, shirki, talasimu ile. Kwa kuwa umeona nini? Nambari. Saa nyingine wanaandika aya kwa nambari. Saa nyingine wanaandika ismu min asma'illahi ta'ala kwa nambari. Kwa ufupi narudia tena, tuwe na heshima katika kusoma kwetu. Ukiona kitu hukijui, Allah sikatupa njia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wallahu a'lam. Tayari shekhe wangu umepata pa kuweka Kwa hiyo hukumu utatoa wewe mwenyewe kwa hicho kilichopachikwa. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.